Hudhuria hapa ni 86, watu 86, ingawa wengine wameingia na wametoka, lakini tulifikia 86. Na jumla mchango ambao umepatikana mpaka sasa ni shilingi 165,000. Imekuwaje tumepata 165,000? Imetokea mjumbe mwenzetu mmoja ametoa shilingi 5,000 na 5,000 amesema atamalizia kesho kwa mwenyekiti. Kama tungalitoa wote watu 17 ingetimia 170,000, lakini tuna 165,000, 5,000 nyingine itamaliziwa kesho. Sasa kama kwa idhini ya mwenyekiti mtataka tusome waliotoa, hiyo haina haya. Kwa hiyo sawa, nitoe tu rai yangu kwenu kwamba kwa wale ambao walichelewa kuja na pengine hawakujua nini kinachoendelea, kinachoendelea hapa ni mchango wa shilingi 10,000 kila mpenzi na mshabiki mkereketo wa Simba, ili tuweze kuifikia vema Simba Day tarehe 18. Tafadhali kwa wale ambao wamechelewa. Na mchango wetu unapokelewa na mwenyekiti hapa Mr. Magao. Yeye yuko karibu na Samoma hapa muda wote, asubuhi, mchana, jioni na pengine hata usiku saa 2 kama sikosei mwenyekiti, mpaka saa 6 usiku. Kwa hiyo jamani, tumpelekee. Ila tukimpelekea 10,000 tusimpelekee na mtu wa kumdhuru kama tunapeleka usiku, tuwe na amani katika hilo. Niwaombe ndugu wapenzi wa kereketo na washabiki wa Simba, siku ya tarehe 11 hakikisha unakuja hapa ukiwa una barakoa. Tarehe 18 uje na barakoa. Na kama ulibahatika kupata jezi, vaa jezi. Iwe ya mwaka huu, iwe ya mwaka jana, iwe ya mwaka juzi. Simba hajawahi kununua jezi mbovu hata siku moja. Jezi zote ziko vizuri. Kwa hiyo tujitahidi kuja na jezi aina yote ili mradi iwe ya
Kwa jina naitwa Mohamed Mbinga, ni mshabiki wa timu ya Simba tawi la hapa Liwale mjini. Leo kikao chetu kilikuwa kinahusu mambo mengi. Kwanza, kutambuana kama ni mashabiki wa timu ya Simba. Pili, kupeana taarifa kuelekea kwenye siku yetu ya Simba Day tarehe 19. Lakini kabla ya kufika tarehe 19, sisi mashabiki wa Simba Liwale tumeandaa program kwa ajili ya kutembelea sehemu mbili zenye ustawi kwa ajili ya kutembelea vituo vya afya, hospitali ya wilaya Liwale na kuwatembelea ndugu zetu ambao wanatumikia kule kifungo magereza tu. Mwitikio wa leo ni watu takriban 86 wamehudhuria hiki kikao na ambacho kimetangazwa kwa muda mfupi sana. Naamini kadiri tunavyozidi kuendelea mbele tutakuwa na mwitikio mkubwa sana. Kwa wale wana Simba ambao hawajahudhuria leo, sisi sote ni wana Simba. Cha msingi kupeana taarifa na kuitikia kuja kwenye vikao pale ambapo wanapata hizi taarifa ili kuifanya Simba kama ilivyokuwa kauli mbiu yetu, Simba nguvu moja, tuwe wamoja, tufanye yetu, Simba iende kisa.
Mimi naitwa Ismail Kasim Mandepe kutoka wilayani Liwale. Kikao cha leo kinaleta tija kwa 90% kwa wana Simba. Mwitikio upo mkubwa, na mimi pia nikitoa mwongozo kwa wale ambao kuna tarehe ambayo imepangwa tarehe 18 sawa, ningeomba tukutane Sauma Pabu ili tuweze kufanya maazimio ambayo tuliazimia kutembelea hospitali ya wilaya na wenzetu kwa magereza leo tumikia.
Naitwa Said Rashid Mangitu, ni mmoja wa mashabiki wa Simba Sports Club ambao wanatarajia kufungua tawi katika wilaya. Nini Simba kinachoendelea kuanzia makao makuu mpaka Simba yetu ambayo sisi tutakuwa tuna tawi. Kwa hiyo mshikamano wetu na kukuza fan base ya Simba ni kununua bidhaa za Simba, kuhudhuria matamasha ya Simba na kwenda kuhudhuria game za Simba ili kutoa michango yetu. Lakini pia ndio maana leo tunaandaa utaratibu wa kwenda tarehe 18 kuchangia damu, kwenda kurudisha faida kwa jamii ambayo yenyewe ndio inawajibika kukuza fan base ya Simba. Huu ndio mchango wa kumwenzi mwenzetu ambaye alikuwa anajitoa kwa ajili ya kuifanya Simba iwe juu. Ndio maana leo Simba ni alama kubwa katika bara la Afrika. Tunasajili wachezaji kutoka West Africa ambao ilikuwa ni kitendawili. Leo tunamchukua Sako, mtu ambaye alitarajiwa kwenda Ulaya lakini anakuja Afrika Mashariki kwa sababu ya juhudi, na alikuwa kwenye kamati ya usajili na ni mjumbe wa kamati ya usajili wa Simba. Juhudi zake tumeziona, tunatarajia matunda makubwa kutoka kwa Sako, wachezaji mbalimbali ambao wamekuja kupitia kwenye jicho ambalo Hans Poppe alikuwa amekwenda kuangalia na kushirikiana na viongozi wa Simba Sports Club.
Kwa Saidi Alifa Magao ni makamu mwenyekiti wa tawi la Simba. Dilia namna wana Simba wanavyoweza kujitoa, na hakika sisi kama wana Simba wilaya Liwale, hiyo shilingi 2000 tutaichangia ili kuelekea kwenye mabadiliko. Hapana shaka yoyote, wana Simba wa Liwale wako tuko vizuri, hakiwezi.